Mashindano yanahusu vyuo vyote nchi nzima ama ni kuna baadhi ya sehemu ambazo zimechaguliwa?
Hapana, ni mashindano ambayo yanahusu vyuo vyote vya Tanzania, kwa maana ya vyuo vya kati na vyuo vya juu.
Mhm. Mm.
Mhm.
Ndio.
Imekuwaje ikawa rahisi kwenu nyie kufika hapo au imekuwaje ikawa rahisi kwenu nyie kufanikiwa kumpeleka Miss ambaye alishinda juzi kati kwenye ile mashindano?
Okay, sisi tumepata bahati ya kutoa mtu ambaye anashiriki katika hayo mashindano na ni mtu ambaye anawakilisha vyuo vyote vya Arusha, anatoka chuoni kwetu.
Mhm.
Mhm.
Ehe, na before hapo yeye alishawahi kuwa Miss ATC kwa maana Miss wa chuo 2020 2021, lakini pia alikuwa second runner kwa maana ya mshindi wa tatu katika mashindano ya Miss Amini Ngorongoro Challenge ambayo yanafanyika Arusha.
Mhm. Okay.
Kwa
Aha.
Mm.
sasa hivi akaona pia ana uwezo, acha basi ashindane katika mashindano makubwa ambayo yanajumuisha wanavyuo wengi wa Tanzania yote kwa ujumla.
Sawa sawa.
Aha, sawa. Kuna watu ambao wanasikiliza sasa hivi wanaona jinsi ambavyo ATC mnapambana kwenye upande wa burudani, masuala ya fashion na vitu vingine vingi sana. Hivi siri inakuwa wapi kama waziri wa burudani? Huwa vitu gani mnavifanya vya ziada kuhakikisha tunawatoa watu kama hawa wanaenda sehemu kama hizo?
Halo, naona
Mhm.
Yeah, unanisikia fresh?
mtandao. Ndio nakusikia kwa mbali sana.
Okay, sawa. Tunauliza kwamba
Mambo ya usafiri haya.
yes. Ay, sawa. Mzee wangu.
Halo.
Sawa, poa.
Mambo ya connection, mambo ya connection, mambo ya mitandao.
Yeah, connections hapa na pale. Ngoja tuweke sawa. Lakini wakati huo tambua kwamba ndugu waziri anamzungumzia bibi anaitwa Angelina Raymond ambaye alikuwa ni Miss ATC 2020 na 21, lakini pia akawa ni second runner wa Miss ATC 2022 2023 kwenye tukio lililofanyika juzi kati.
Okay.
Lakini pia this time yuko anapambana na hiyo Miss Higher Learning. Umeona bana, watu ambao wako na akili zao. Yani hapo wanaenda watu ambao kidogo sio wa hivi hivi. Kwa hiyo shout out sana kwake, yeah.
Sio wachovu.
Na kwenye masuala ya umiss pia kuna baadhi ya vitu tunaonaga wanakuwa wanashindana kwenye hiyo ma IQ nini, kuna maintenance nini, yani unavyozungumza
Kuna maintenance ya mwili, namna unavyoonekana sura yako, unavyozungumza, namna ambavyo ngozi yako iko. Yaani wanaangalia vitu vingi, yani ngozi nyororo nini, vitu vingi sana vinakuwa clarified.
Mzee hapo tuko sawa eh?
Yeah, tuko poa.
Aya, sawa. Niliuliza kwamba ni vitu gani hasa nyie kama ATC ambavyo mnavifanya vya ziada ili kutoa watu ambao wanaenda kwenye mashindano kama haya, kwa sababu ukiangalia kwa Arusha ni nyie pekee ndo mmefanya kitu kama hiki kwa taarifa ambazo ni za faster faster. Siri hasa ni nini?
Oh, cha kwanza ni ufuatiliaji wa vitu ambavyo vinaendelea.
Mhm. Mm.
Pia sisi kama wizara tuna tendency ya kumbeba mtu, yani tunasema tumwache mtu, tunaenda na kila mtu ambaye yuko na talanta.
Mm.
Ndio maana hata kama na imani tulikuwa tulishirikiana vizuri katika yale kwenye kuwakaribisha wanafunzi wa mwaka wa kwanza, tunaona wana tuzo kwa wanafunzi wenye talanta katika kila talanta ambazo zinajumuisha watu wengi.
Mhm. Mhm.
Kwa kubwa sisi ni wafuatiliaji, kufuatilia, lakini pia kumwachi mtu katika kila mtu ambaye ana talanta, hebu kwenda naye namna gani tunamshika mkono kuhakikisha anavuka na kuendelea mbele na talanta yake.
Mhm.
Mm.
Aha, sawa. Kwa haraka haraka kwa sababu time nayo kipengele, nini hasa yani unawaambiaje watu ambao wanampromote vipi ama wanamsupport vipi Angeline kwenye hiyo nafasi ambayo ameipata? So hebu funguka.
Okay, kikubwa hasa nachoomba Watanzania na Wanaarusha kwa ujumla, sababu ndo tumepata bahati ya kumtoa mtu pekee kwa ukanda huo. Kwa kikubwa hasa ni kumpigia kura, na namna ya kumpigia kura, unaenda katika page ya Instagram ya Miss Higher Learning, kuna link ambayo imewekwa pale. Ukibofya ile linki inakupeleka moja kwa moja kwenye Boomplay, ambapo Boomplay wao ni wadhamini wa Miss Higher Learning. Kwa hiyo kupeleka kwenye Boomplay, tovuti ya Boomplay, utakutana na washiriki wote ambao wanafanya hayo mashindano. Angelina Raymond ni mshiriki namba 1, kwa hiyo utaona jina lake pale pamoja na picha yake. Ukibonyeza ile jina lake pamoja na picha yake, upande wa chini kuna Kuna nani kimeandikwa vote, kwa utabonyeza. Baada ya hapo utakuwa tayari umeshampigia kura Angelina Raymond.
Aha, sawa sawa. Hebu tukumbushe kidogo jina lako bwana waziri, kwa sababu tumeanza kidogo jina kama halijasikika vizuri.
Okay, mimi kwa majina naitwa Dickson Alfred Mchaki, ndo waziri mwenye dhamana ya burudani na sanaa Chuo cha Ufundi Arusha.
Aha. Sawa sawa. Shukrani sana mzee, pamoja sana, wasalimie Dar es Salaam hapo, wape hai.
Nashukuru sana, nawapenda sana, kipindi chema.
Sawa.
Yo yo.
E bana, huyo ni bwana Dickson. Na jinsi ya kupiga kura ndo hivyo ambavyo umeambiwa, nenda pale kwenye bio ya Angeline_Raymond kwenye Instagram, utakuta hapo chini kuna link ya Boomplay.
Sure.
Ukikuta link ya Boomplay, ingia kwenye link ya Boomplay and then utakutana na hiyo sehemu ya kuvote and then utavote yeye kuwa Miss Higher Learning 2023, au sio eh?
Kazi ni kwako wewe ambaye unapenda vitu vizuri, kazi ni kwako wewe ambaye unapenda masuala ya fashion, burudani, it just depend na unapenda nini.
Kabisa mzee wangu. Eh.
So hakikisha kwamba una vote.
Piga kura uwezavyo.